Amka asubuhi, ikamate shahada yako mkononi. Ukikamata shahada yako mkononi, kabla hujafanya chochote, nenda kafungue mlango wa chumba ulicholala watoto wako. Uende ukawatazame watoto wako wamelala mlalo wa binadamu au mlalo wa watu. Maana sisi wakati tunaumbwa na Mwenyezi Mungu alituumba wanadamu, lakini watawala wakatuumba watu. Nimesoma vitabu vya dini nyingi, mimi ni Muislamu, nasoma Biblia, nimesoma vitabu vya Shinto, nimesoma Buddha, Exodus na vingine. Sijawahi kuona sehemu kunaandikwa Mungu aliumba watu, ila nimeona Mungu aliumba binadamu. Lakini wenzetu wakatupa matabaka mawili, la watu na binadamu. Sasa tofauti ya watu na binadamu ni hii: binadamu wanakula wanachokitaka, watu wanakula wanachokipata. Kupata ni jirani na kukosa. Kupata ni jirani na kukosa. Kula unachokitaka ni hiyo, naomba mke wangu, wewe nenda pale sokoni, ile nyama umesema 14,000, akate kilo 5, halafu utanichemshia na mboga za majani na viazi kidogo. Unakula hapo unachokitaka. Kula unachokipata, naomba mama watoto, kuna buku hapa, nenda kaangalia unga wa udaga, mboga angalia matembele kwa majoni pale nyuma. Jana nilipita usiku nikayaona. Kwa hiyo kuna uwezekano ukakosa kula. Sasa waangalie wale wanao wamelala mlalo wa namna gani, mlalo wa kibinadamu ama mlalo wa utu. Binadamu huwa analala chali amenyooka, lakini ukimkuta mwanao amelala kama mpira wa baskeli, mikono imeungana na magoti, tambua jana hakushiba. Iangalie shahada yako mkononi, mwangalie mwanao, na ujue kwamba hatima yake wewe ndo unayo mikononi mwako. Ukimaliza kuangalia wanao, angalia uniform zake. Je, zinafanana kuvaliwa na watu ama binadamu? Dhamana ile unayo mikononi mwako. Ukimaliza ujiulize, hivi ikitokea mimi nimeugua, nimelala mwezi mmoja ndani, je, familia wangu inaweza kuishi? Wakati umeshika shahada mkononi mwako ya kwenda kupigia kura. Jiulize. Jiulize, hivi leo nikauguza nikaambiwa ndugu yangu natakiwa kulipa milioni 3 ili nipewe mwili, ninaweza kulipa gharama hiyo ili nikamzike baba, mama, shangazi, mtoto au mwanangu? Jiulize, shahada yako iko mkononi. Ingia chumbani, halafu weka fedha ambayo kodi ya meza, halafu ujiulize, hii fedha niliyoiacha mezani hapa ni ya kula tunachokitaka ama tutakula tunachokipata? Ukimaliza piga hatua kuelekea kituo cha kupiga kura. Wakati unaenda kwenye kituo cha kupigia kura, jithaminishe. Je, utu wangu na heshima yangu vinamithilika na shilingi 5,000 niliyoletewa na mjumbe jana usiku, ambaye yeye mwenyewe ndala yake imeisha kama kisu cha kumenyea chungwa? Jiulize, 5,000 ukiigawa kwa miaka 5 inaingia shilingi ngapi? Jiulize, je, heshima yangu ni 5,000 ama ni kofia, tisheti au kanga? Jiulize. Wakati unaenda ujiulize, hivi leo mke wangu ni mjamzito, ikitokea Ameshindwa kujifungua, anatakiwa operation, fedha za kulipa ninazo? Jiulize na utie akili kichwani. Jiulize, leo mimi nikifa, wanangu na waacha kwenye mazingira gani? Wataishije? Nini ambacho nawaachia watoto wangu? Je, ni koti la mtumba ambalo lilikutosha wakati ulinunua? Ama una milioni 50 au bilioni kwenye akaunti ya benki? Jiulize. Maana Watanzania siku hizi kila kitu tunalalamika. Mtu anakwenda kwenye mtumba pale analalamika, hii swali bwana, ni kiuno kilikuwa kidogo kidogo. Sasa unalalamika, ulipima ya kwako? Yaani kafa Ulaya na yenyewe ilitema majuto. Wakati sisi tuna uwezo kabisa wa kuwafanya wazungu wavae mitumba kutoka kwetu. Tukijenga viwanda vya kusindika, vya kutengeneza nguo kutumia pamba yetu, hatutavaa mtumba sisi, ila wazungu watavaa mitumba yetu. Maana wao ndio wananunua pamba yetu, wanatengeneza nguo wanavaa, halafu wanakuja kutuuzia kafa Ulaya. Sasa tuseme sisi pamba hapa haitoki, sisi tuna viwanda vyetu. Kile kiwanda cha nyuzi Tabora tunakileta Mara, tunatengeneza nyuzi hapa, Mutex inapona, Mwatex inafanya kazi, Sungura Tex, vyote viwanda vya nguo vyote tunavileta kanda ya Ziwa. Pamba itoke shambani iingie kwenye nyuzi, iende kiwandani itengeneze fulana, jinsi, tisheti, blanketi tupate pale, utengeneze sijui blouse na kila kitu. Wazungu tusiwapelekee pamba, muone kama hawafuati mitumba Afrika, maana hawalimi pamba kule kwao. Tumekuwa watumwa wa namna gani? Jiulizeni, umasikini huu ni mapenzi ya Mungu ama ni utashi wa watu wachache? Jiulizeni. Ukumbuke hadithi yetu imeanza, unakwenda kwenye kituo cha kupigia kura, haya maswali wewe unajiuliza. Na wale vilaza siku wakija kwenye uwanja huu, haya maswali niliyokupeni waulizeni. Waulizeni.